يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bi fatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, baada masiku machache kutakuwa ndio kuanza msafara wa kuelekea Baitullah al-Haram, msafara ambao kwamba kila mmoja kati yetu sisi atamani lau angalikuwa ni mmoja katika wanaoshiriki katika msafara kama huo, msafara wa haji, msafara wa kutekeleza ibada adhimu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia waja wake. Msafara kama huu ambao kwamba uko na fadhila tofauti tofauti, kila mmoja kati yetu sisi atamani lau angalikuwa ni mmoja katika aliokuwa na bahati ya kuwa ndani ya msafara kama huu. Mmoja katika wanazuoni, mmoja katika wema waliotangulia, alipoona msafara wa haji unaondoka, akawa na shauku, akawa na matamanio. Na nani asiokuwa na matamanio ya kwenda sehemu kama ile? Akasema, wa dhafa, o udhaifu wangu, kwamba leo ni udhaifu wangu ndio unanifanya mimi nibaki nyuma nisiweze kufuata msafara kama huu. Ni ufakiri wangu ndio unaniwacha mimi nyuma nisiweze kufuata msafara kama huu. Ni kukosa mali kwangu unaoniwacha mimi nyuma nisiweze kuunga msafara kama huu. Alafu kisha tanafasa suada, akavuta pumzi, akasema huu ni utungu na ni majuto ya yule ambao kwamba amekosa kufika kwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni majuto ya yule ambaye kwamba amekatwa hakuweza kukomea kufika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi majuto, vipi uchungu wa yule ambaye kwamba amekatwa na hakuweza kufika na Mola wa ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa nyumba, Rabbul Bait subhanahu wa ta'ala. Vipi yule ambaye kwamba amekosa namna hakufika kwa Rabbul Bait? Leo majuto yetu sisi ni kwamba hatukufika kwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi yeye Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ndiyo Mola wa ile nyumba ambayo kwamba sote tunaikusudia? Ndipo pale yule mshairi ambaye kwamba alikuwa na matamanio ya kuweza kufika Hajj, kila mwaka alikuwa anatamania kwenda kufika Hajj, Abdurrahim al-Bur'i, mmoja katika shuara wakubwa wa mji wa Yaman, akawa anasema ya rahilina ila minan biqiyadi hayyajtumu yawma arrahili fuadi sirtum wasara dalilukum ya wahshati الشوق أقلقني وصوت الحادي. Haya ni mashairi ambayo kwamba ukiwa unatazama televisheni, ukiwa uko kwenye social media, ndio mashairi yanayoenezwa katika muda kama huyu kuonesha shauku ya waumini kwenda kufika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa huyu mshairi ndo amezungumza kwa lugha ya wote ambao kwamba wana shauku ya kufika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anasema, enyi mnaokwenda Mina, mumeinua hisia zangu, mmeziamsha hisia zangu, mmeamsha moyo wangu siku mlipokuwa mnaondoka. Sirtum, mumekwenda, wasara dalilukum, na akawa ameenda yule ambaye kwamba anayewaongoza mimi, anawaongoza nyinyi. Ya wahshati, o upole wangu, yani upweke wangu, analilia upweke wake kwamba amewachwa nyuma. Ya wahshati as-sautu aqlaqani, ash-shauqu aqlaqani wa sautu al-hadi. Shauku inanichemsha moyo wangu, Patia wahka wa sautu alhadi, na sauti yule ambaye kwamba anaendesha msafara. Hii yote ni kuabir na kuweza kuexpress kuhusu hali ya moyo wake ambao kwamba uko wakati anaona msafara wa haji unaelekea na yeye hana namna ya kuweza kufika haji. Ni nani asitamani kwenda haji? Haji ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, ama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu ummuh. Yule ambaye kwamba atatekeleza ibada ya haji akawa hatosema maneno ya uchafu, akawa hatofanya madhambi katika haji yake, basi atakuwa ni mwenye kurudi kana kwamba vile mamake alivyomzaa. Yani atarudi kama vile siku ya kwanza mamake alivyomzaa, msafi, hana madhambi, hana chochote ambacho kwamba kinachomtia doa. Ndiyo hali ya yule ambaye kwamba haji yake imetakabaliwa, atakuwa katika hali kama ile. Nani asitamani kwenda haji? Nani asitamani kwenda kushika jiwe ambalo kwamba litakaloshuhudia siku ya kiyama kwamba tumelishika? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la yab'athanna Allahu yawm alqiyamati alhajar alaswad. Mola subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atafufua jiwe lile ambalo kwamba ni hajar alaswad liko katika alkaaba, na lile jiwe litakuwa limepewa walahu ainani tubsirani, litakuwa na macho mawili yenye kuona, na walahu lisanun yantiq, lile jiwe litakuwa lina ulimi lenye kutamka, litakuwa linamuona yule ambaye kwamba amekuja akaligusa akalishika vizuri, na yule ambaye kwamba atakuwa amelikumbatia lile jiwe. Ndipo siku hiyo, siku ya kiyama, fatashhadu liman istalamahu bihaq au fayashhadu liman istalamahu bihaq, lile jiwe litakuwa lenye kushuhudia yoyote yule ambaye kwamba ameweza kuligusa kwa haki, ameweza kuligusa kwa shauku, ameweza kuligusa kwa iman, ameweza kuligusa kwa qalb hadir, qalb, moyo ambao kwamba uko hadir. Nani asotamani kwenda haji? Na haji ndio ile ambayo kwamba ndani yake kuna shaair za Safa wal Marwa, ndani yake kuna maji ya Zamzam ambayo kwamba kunywa kwake ni chakula na kunywa kwake ni dawa kwa yule ambaye kwamba ana maradhi ya aina yoyote yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ta'amuhu tu'mun wa shifaa'un min as-suqm, yani kule kunywa kwake ni taamun, ni chakula kwa yule ambaye kwamba mwenye njaa, na ni dawa kwa yule ambaye kwamba ana ugonjwa wa aina yoyote. Maji ya ajabu, maji ya Zamzam. Nani asikuwa na shauku ya kwenda Mina katika sehemu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, ameziita al-Mash'ar al-Haram? Nani asitamani kwenda Muzdalifa? Nani asitamani kwenda Arafa? Arafa siku ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala huacha huru shingo zaidi. Hakuna siku Mola subhanahu wa ta'ala huziwacha huru shingo kama siku ya Arafa. Akawa atajifakhiri Mola subhanahu wa ta'ala, atakuwa ni mwenye kuwaita malaika zake na kuambia, mwajua hawa watu wote wamekuja hapa mbele yangu kutafuta kitu gani? Siku kama hiyo, siku ya Arafa, siku ambayo kwamba lau utakuwa na shaka kwamba wewe hujasamehewa madhambi yako, basi ndio utakuwa madhambi yako hujasamehewa kabisa. Lakini atakuwa uwe na imani ya kwamba madhambi yako atasamehewa siku ya Arafa, basi madhambi yako yote yatakuwa ni kusamehewa. Kwa hivyo ni nani kati yetu ambaye kwamba hatamani kufuata msafara kama huo? Ni nani kati yetu ambaye kwamba hana shauku ya kuenda sehemu kama ile? Wengi wetu tumezuiliwa, wengine ni makazi, wengine ni ufukara, wengine ni ukosefu mali, wengine ni udhaifu wa mwili, wengine ni wagonjwa, wengine wameshaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawana namna ya kwenda kufufuliwa na kurudi kutekeleza ibada ya haji. Sote tuliokatikiwa na kufuata msafara kama huu, ni yapi ambayo kwamba tuweza kuyafanya ili tuwaunge wale ambao kwamba katika sehemu kama ile? Je, hakuna namna yoyote ambayo kwamba tuweza kupata thawabu ambazo kwamba wanazopata wale? Je, hakuna namna yoyote ambayo kwamba tunaweza kushirikiana na wale ambao kwamba wako katika msafara huu wa haji? Bala, dini yetu imekamilika, dini yetu ni nyepesi, dini yetu ina namna nyingi ya kukupatia wewe ujra na thawab ambao kwamba utaweza kushirikiana na wale wanatoa juhudi na nguvu ya zaidi na ya hali ya juu. Dini yetu ni nyepesi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza katika hadithi tofauti tofauti namna gani utaweza kupata thawabu za haji hali ya kuwa bado uko kwako nyumbani, mtaa wako, kijiji chako, kokote pale ulipo ambapo kwamba si Baitullahi al-Haram. Fuatilia kipindi kama hichi ili tuweze kuelekezana na kufundishana yale ambayo kwamba yatatufanya sisi, mimi na wewe, tuweze kupata ujra na thawab ambao kwamba wanapata wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatunuku na safari kama hii. Ahibati fillah, astaudiukum Allah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.